Karibu mtazamaji. Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au passport ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Katika juhudi za kuimarisha uchumi wa Zanzibar na kuboresha viwango vya bidhaa, serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 2.3 katika Taasisi ya Viwango Zanzibar, yani ZBS. Uwekezaji huu unalenga kuimarisha maabara na huduma zinazotolewa kwa wajasiriamali ili bidhaa zao ziweze kufikia viwango vya kimataifa. Moja ya malengo makuu ya ZBS ni kutoa huduma bure kwa wajasiriamali wadogo ili kuhakikisha bidhaa zao zinakidhi viwango stahiki. Huduma hizi ni pamoja na uandaji wa vifungashio vya bidhaa, hali kadhalika upimaji wa ubora wa bidhaa mbalimbali kama vile vimiminika, vyakula, vipodozi, madawa na hata vyombo vya moto. Vifungashio vinavyotengenezwa kupitia ZBS vinatarajiwa kuwa na ubora wa hali ya juu, hivyo kuwapa wajasiriamali nafasi nzuri ya kuingia kwenye masoko ya kimataifa. Ujenzi wa maabara hii kubwa na ya kisasa sio tu umefanyika Unguja, bali pia unatarajiwa kufanyika katika kisiwa cha Pemba. Uwekezaji huo ambao utagharimu takriban shilingi bilioni 6.5 utachangia katika kuboresha uwezo wa ZBS katika kutoa huduma bora na zinazokidhi mahitaji ya wajasiriamali. Maabara hii itakuwa na mitambo ya kisasa inayowezesha upimaji wa bidhaa kwa njia sahihi na ya haraka.
Zanzibar tuna bidhaa kubwa nyingi na nzuri sana, lakini tunafeli kwenye vifungashio. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 8 iliona kuwekeza katika maabara hizi kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo kwenda kuweka vifungashio ambavyo vinakidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo maabara hii ni maabara ambayo imewekeza na serikali, ni karibu bilioni 2.3 imewekeza katika vifaa hivi. Kama utaona ni vifaa ambavyo ni vifaa vya state of the art wanaita, ni vifaa vya kimataifa ambavyo viko hapa na ni maabara kubwa sana. Hapa Zanzibar ni maabara pia ya kwanza hii ambayo kuna na ukubwa huu, na vifungashio vya aina yoyote vinapimwa hapa ndani. Zamani gharama za kupata alama ya ubora ilikuwa kutoka shilingi 800,000 hadi 900,000. Kwa mjasiriamali wa kawaida ilikuwa ni gharama kubwa. Serikali kuliona hilo, iliviambia hizi taasisi mbili ziongee pamoja na ziweze kuwasaidia wajasiriamali. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ataanzia ZAEA akathibitishwa akaletwa ZBS, ile alama ya ubora ambayo ilikuwa inalipiwa shilingi 800,000 900,000 atapata bure. Rais wetu kwa kweli amekuwa kila tukienda kumlilia amekuwa anatupa sikio la kipekee na kutusikiliza, na haya makubwa mnaona hapa. Hili jengo ambalo tuko hapa pia ni jengo ambalo serikali imewekeza. Ni jengo ambalo lina karibu ghorofa 4 na lina mabara karibu 10 ziko hapa. Ni kishindo kikubwa sana hichi Mjasiriamali yote ili kuweza kwenda kwenye soko la kitaifa au la kimataifa lazima bidhaa yake ithibitishwe.
kabisa.
Kwa hiyo apewe alama ya ubora, na kama nilivyosema taasisi hii inatambulika kimataifa. Kwa hiyo ukipewa alama ya ubora ya ZBS unatambulika kimataifa, maana unatambulika Tanzania bara na Jumuiya ya Umoja wa Afrika pamoja na Afrika nzima. Leo ukitaka Kuona karafuu ya Zanzibar imekuwa package vizuri, ukienda pale Marekani, ukienda wapi, uikute bidhaa hiyo, alafu iandikwe proudly from Zanzibar, proudly produced from Zanzibar. Nadhani wote tutafurahi Wazanzibari kuona bidhaa zetu ziko katika, na hicho ndio tunachotaka kuona ZBS tunafika hapo. Pemba tunakwenda kujenga ofisi kubwa kama hii na ambazo zina maabara kubwa kama hizi. Karibu serikali inaweza kuwekeza shilingi bilioni 6.5 pale Pemba ndani ya miaka 2 inayokuja. Kwa hiyo pia tunakwenda kuleta zile huduma, tunawasogezea pia kwa upande wetu pia kwa kisiwa cha Pemba tunaenda kuwafikia huduma hizi. Kwa hiyo ambazo zinapatikana Zanzibar sasa hivi zitakuwa zinapatikana Pemba. Sisi ni taasisi ambayo tunatoa huduma na tumepewa jukumu hilo na serikali. Kwa hiyo tunaomba wafike tuwape elimu hizo ili tuweze kuwatoa huku waende kwenye malengo ya kimataifa. Kwa hiyo ni wasihi wajasiriamali wengi wakisikia fursa kama hizi na kupitia kama television kama ya kwenu waweze kufika hapa kupata taarifa na kupata elimu na tuweze kuwasaidia, kwa sababu hizi zote serikali ya awamu ya 8 inazitoa bure kama taasisi hii ya serikali.
Vijana wanachukua nafasi muhimu katika kuimarisha sekta ya viwango Zanzibar kwa kupewa mafunzo na kuwa sehemu ya wataalamu katika taasisi hii. Vijana hawa wanaweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba bidhaa zinakidhi viwango stahiki. Hii inamaanisha kuwa vijana wanaweza kuchangia katika maendeleo ya uchumi wa Zanzibar kwa kutengeneza bidhaa zenye ubora unaotambulika kitaifa na kimataifa.
Kifaa kilichokuwepo hapa mbele yetu kinaitwa Tensile Strength Tester. Ni kifaa muhimu sana katika kupima ubora au uimara wa kifungashio. Tunafahamu kwamba kifungashio kinatakiwa kiwe imara ili kisiweze kukatika wakati mtumiaji anakitumia au kuchanika. Kwa hiyo kifaa hichi cha Tensile Strength Tester kinaweza kupima kwa kiasi gani ile kifungashio kina uimara wa kustahimili kuchanika au kukatika. Mfano wa vifungashio vinavyoweza kupimwa katika kifaa hiki ni pamoja na vifungashio vya plastiki au hata vile visaidizi vifungashio tunaviita kitaalamu packages ancillaries, mfano kama sellotape au paper tape na nyinginezo. Kwa hiyo sampuli huwa inawekwa, kifaa chetu kinaendeshwa kwa kompyuta, tunakiendesha kifaa na sampuli iliyowekwa pale itachanika wakati muda wake utakapofika au wakati force itakayotumika kuchana itafikia. Ikiwa itachanika kabla ya ile iliyotakiwa, tunasema kifungashio hicho kitakuwa kimefeli, na ikiweza kuchanika baada ya force iliyokusudiwa, maana yake kifungashio hicho kitakuwa kimekidhi matakwa ya viwango na hivyo kitakuwa kimefaulu. Kwanza kuangalia kama upepo unakuja, kwa sababu mashine hizi huwa zinaendeshwa kwa kutumia upepo. Tulichokifanya hapa kinaonyesha kwamba mashine ina upepo mzuri na hivyo ina uwezo wa kufanya kazi inayotakiwa. Kinachofuata ni kuiweka sampuli ya karatasi. Huu ni mfano wa sampuli ya kifungashio. Kwenye sehemu hii inaitwa sample gripper au sample holder, na baada ya hapo tunaruhusu kipimo kianze kufanyika. Kwa hiyo tumeona sampuli ya kifungashio imeweza kuchanika na imeweza kuchanika katika pressure ya 370 ambayo ipo ndani ya ubora. Moja kati ya vifaa ambavyo tunavyo katika maabara yetu hii ya vifungashio ni kifaa kinachoitwa internal bond tester. Kazi ya kifaa hichi internal bond tester ni kuangalia uimara wa zile tunazoziita packaging ancillaries, yani visaidizi vifungashio. Mfano kama boksi kwenye boksi tunapotaka kuhifadhi bidhaa huwa tunaweka gundi. Kwa hiyo tunapima vipi ile gundi ipo imara kuweza kuzuia lile boksi lisichanike. Huu ni mfano wa sampuli ya gundi ambao umewekwa kwenye hichi kifaa, na hapa panahitajika kupima ili kuweza kujua hii gundi ipo imara kiasi gani. Immersion and absorption tester ni kifaa ambacho tunasema ni multipurpose. Kina uwezo wa kuangalia kwa kiasi gani tishu au hata Pampers ina uwezo wa kufyonza maji kabla ya kufikia saturation. Kwa hiyo tunafahamu kwamba tishu ni katika bidhaa ambazo zinatumika na watumiaji kwa kila siku katika matumizi mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu kujua kwa kiasi gani tishu ina uwezo wa kufyonza maji au kwa matumizi yake yaliyokusudiwa. Kwa hiyo kifaa hiki huwa kina bakuli hili la maji na sampuli huwa inawekwa hapa, inaruhusiwa kuanguka kwenye bakuli. Kifaa kitasoma wakati gani tishu ile itakuwa imefikia kwenye sehemu ya saturation. Kifaa chetu chengine katika maabara ya vifungashio ni kifaa kinachoitwa Universal Crush Tester. Kinaruhusu sampuli ikae katika sehemu hii hapa. Hii ni sample holder na ni linakaa boksi ambalo ni zima. Halafu kifaa kinatoa mkandamizo kwenye lile box na mkandamizo ule utahesabiwa, utapimwa in terms of force, na itakapofikia mwisho mpaka boksi likaanza kuharibika, kifaa kitasoma kwamba boksi hili lina uwezo wa kustahimili mkandamizo kiasi hiki, na hivyo kuweza kujua Kwa kiasi gani maboksi yale yanaweza kupangwa pamoja bila kuharibika.
Maabara hii ni maabara kongwe katika taasisi ya viwango, ni maabara ya kwanza kuanzishwa. Ni maabara ambayo ina vifaa vya kisasa zaidi. Vifaa hivi vinatuwezesha kupima viwango vya mafuta ya nishati pamoja na vilainishi ili kusaidia sasa nchi yetu isiathirike na athari zote zinazotokana na mafuta pamoja na vilainishi.
Ili tuhakikishe maji yetu yapo salama, tunapima hiyo paramita kuhakikisha kwamba haya maji yapo salama, hayana ukungu. Na katika kiwango cha maji, ukungu unatakiwa usizidi 1%. Kwa hiyo hapa tutapima na tutaona ubora wa haya maji yetu.
Hii ndio sehemu ambayo tunatumia kuweka sample yetu, ambayo tutachukua hii sample yetu ya maji. Tutachukua sample yetu ya maji, tutatia humu, ambayo hii kuna mark maalum ambayo hapa tunaweka maji yetu ambayo tunatakiwa yafike. Tutachukua na tutaweka hii sample yetu. Baada ya kuweka hii sample yetu, tutafunga. Ukifunga hii sample unasafisha vizuri, kwa sababu sehemu ya chini huku inatakiwa isikuwepo na cloudness yoyote ambayo inatakiwa. Alafu tunachukua hii sample tunaweka sehemu hii hapa, alafu tunafunga na baadaye tunabonyeza okay ili kusoma data yetu ambayo itakuja kuonesha. Kwa majibu yetu ambayo amekuja hii hapo ni 0.1796. Kwa hivyo hii sampuli yetu inaonyesha ni salama kwa matumizi kwa sababu haijafikia kile kiwango cha zaidi ambacho ukungu ambao ukizidi unakuwa ni athari.
Hii ni sehemu ambayo ni kama mini store kwa ajili ya kuweka poda zetu ambazo za kutengeneza media, ikiwemo agar, liquid media na broth. Na hizi media ndio tunazitumia kwa ajili ya kuotesha vimelea, kwa sababu kila kimelea kina media yake. Kwa mfano kama Eastern Mold, yeye anachukua siku 5 katika temperature 25. Kwa hiyo yeye atakaa humu, na ukiangalia ndo kwa kutumia agar ya mea. Kwa hiyo hapa leo tuna siku ya 3 tangu tuweke, na tutatoa baada ya siku 5 na temperature 24. Hapa imepungua kwa sababu ya tume effect ya hii kufungua mlango. Kwa hiyo kuna interfere temperature ndani, ndio maana imeshuka. Kwa hiyo tukisema turejeshe, basi itaenda kurecover baadhi ya bakteria, baadhi ya majibu. Unakupasa kwamba wale wadudu lazima uwahesabu kama standard inavyosema. Kwa hiyo tutahesabu kwa kutumia equipment gani au kwa namna gani? Kwa hiyo tuna mashine zetu hapa za kuhesabu au tunaita colony counter. Kwa hiyo tunakuja hapa tunawasha, na kama unavyoona hii ni sehemu ya kuweka plate yako. Kwa hiyo nitaanza kuhesabu. Nikihesabu tu kupitia mira hapa ndo, kwa sababu mira ndo ina magnify, yani inakuzisha, ndo nitaona vizuri zile koloni. Kwa hiyo mimi nitaanza kuhesabu namba za koloni. Kwa hiyo ukiangalia hapa imekuja idadi.
Wataalamu wa ZBS wanatumia mitambo ya kisasa ambayo ina uwezo wa kupima ubora wa bidhaa kwa njia ya kisayansi. Kila bidhaa inayotolewa kwa ajili ya kupimwa inapaswa kufuata viwango husika ili iweze kuthibitishwa na ZBS. Hii inahakikisha kuwa bidhaa zinazozalishwa Zanzibar na zile zinazotoka nje ya Zanzibar zina ubora unaokubalika na hivyo kuongeza uaminifu wa soko kwa watumiaji.
Tuna wataalamu wa kutosha ambao kiasili wamesomea masuala haya ya textile ya nguo pamoja na ngozi. Kwa walipokuja hapa tayari wana ile taaluma ya msingi waliosomea nayo, na baada ya hapo wakapatiwa mafunzo kutoka kwenye taasisi mbalimbali kama vile Shirika la Viwango Tanzania. Maabara unayoiona mbele yako au vifaa unavyoviona mbele yako, hii ni kwa ajili ya upimaji wa nguo na ngozi ambazo zinaingizwa hapa nchini. Na tunaposema nguo na ngozi hatumaanishi kwamba ngozi tena ndio ile ngozi wenyewe, hapana, vile vifaa ambavyo vinatumia malighafi za ngozi. Kwa mfano mimi mwenyewe hapa nimevaa ukanda. Kwa ukanda huu lazima kwanza upimwe, uangaliwe kwamba kweli umekidhi viwango.
Sio mkanda umeingia leo, kesho umeuvaa umekatika.
Kesho unakatika. Akina mama wananunua mikoba, vipima joto. Je, vipima joto hivyo sio na kivaa leo alafu kesho Katika maana yake tunataka kwamba watu wanatumia vitu ambavyo vina ubora, pesa yao inakuwa na thamani katika kile ambacho anakinunua, kwa sababu mfanya biashara anataka soko la uhakika, kwamba ajue kwamba wateja wake wanavaa kitu cha uhakika, wanatumia kitu cha uhakika, kwa wao wenye wao wana mwamko na wanakuja. Lakini na sisi tunapita humo masokoni na katika sehemu zetu hizo za bandari pamoja na airport kuhakikisha kwamba sampuli zinakuja na watu wanatumia vitu vilivyo sahihi na salama kwao pamoja na mazingira. Na hizi ni baadhi ya sampuli ambazo zinaingia maabara kwa ajili ya upimaji. Kama unavyoona hapa mbele yako kuna shati ambalo limeletwa kwa ajili ya upimaji na tayari shati hili limeanza kufanyiwa upimaji. Lakini hatuishii tu kwenye mashati, kuna nywele hizi za kina mama ambazo nazo vile vile zililetwa kwa ajili ya kufanyiwa upimaji. Kwa hiyo ni sample aina mbali kwa mbali ambazo zinakuwa zinaletwa hapa, na maabara hii vile vile inafika mpaka kwenye masuala ya Pampers, kwa sababu imesema ni nguo na ngozi.
Kazi kuu ya maabara hii ni kuangalia ubora wa bidhaa zinazotokana na vitambaa na ngozi. Na pembeni yetu hapa, hii ni mashine ambayo kitaalamu inaitwa Plastic Transport Bag Simulator. Kazi kuu ya mashine hii ni kuangalia ubora wa mifuko inayotokana na vitambaa au aina yoyote ile ya material. Sampuli huwa zinapangwa hapa. Kwa kila mkono mmoja kunaweza kupangika sampuli 4. Zinapowekwa ndani yake zinawekwa uzito wa kilo 1, kilo 3 kutegemeana na ujazo wa ule mfuko. Alafu mashine inaanza kufanya simulation kwa kunyanyua juu na chini na kuangalia ndani ya kipindi cha muda fulani ili kuona kama ule mfuko utachanika au hautachanika.
Kwa ujumla vifaa hivi hapa vitakuwa vinapima lami katika hali kuu mbili. Vitakuwa vinapima lami yenyewe kama lami kama bidhaa, alafu vitakuwa vinapima lami wakati tayari imeshachanganywa na kokoto, ile lami ambayo inawekwa barabarani. Standard Digital Penetrometer inapima lami aina ya pen grade. Kwa hiyo hii hapa inapima penetration ya lami, ambayo kupitia testi hii tutaweza kujua kwamba lami ina grade ya aina gani kulingana na penetration inayopatikana. Hiki hapa kinapima ductility ya lami, na ductility ya lami ni uwezo ule wa lami kuweza kuiapply, kuipa stress ya kuivuta bila kuweza kukatika. Paramita hii ni muhimu sana katika lami kwa sababu endapo lami itakuwa barabarani kwa tayari imeshachanganywa na kokoto, ile stress ya traffic load ile pamoja na temperature ile kuongezeka, kupanda na kushuka, kuna wakati lami itafanya expansion, kuna wakati lami ikipata baridi itasinyaa. Kwa hiyo inatakiwa katika hali zote hizo lami isipoteze ubora wake. Kwa hiyo tunaandaa sampuli ya lami, tunaiyayusha ikiwa ya moto, tutaiweka humu, tutaacha ipoe, baadaye tutaivua, tutakwenda kibaki kipati hiki hapa, hichi cha chini kitatoka. Kwa hiyo tukiivisha humu itakuwa lami itavutwa huku na huku, yani pati hii hapa itakuwa inavutwa huku, pati hii hapa itakuwa inavutwa huku. Kwa hiyo tutaangalia itavutika kiasi gani kabla ya kuweza kuachana kabisa. Kwa ile kile kiasi ambacho lami kitaweza kuvutika bila kukatika ndio ambacho tunakitafuta na tunaenda kukiangalia kama kweli imekidhi ama haijakidhi.
Hii hapa tunayoiona ni mashine ya kupimia nondo. Itatupa ubora wa nondo zote hizo, kujua nondo ambayo kuwa imeletwa ina strength kiasi gani ya kwenda kutumika kulingana na kazi husika.
Taratibu zetu za ukaguzi ziko hatua tofauti. Kuna ile ambayo mtu ataleta bidhaa yake bandarini, atakaguliwa kupitia bandarini kwenye poti zetu, na kuna ile mjasiriamali atataka alama ubora, au mfanyabiashara vile vile atataka alama ubora kupitia uzalishaji wa bidhaa zake nje ya nchi. Mfano, kuna mtu ana bidhaa yake Oman, analeta saruji, lakini ile saruji anataka alete Zanzibar, anataka ile alama ubora katika ile saruji yake ya ZBS. Kwa vile vile unaweza akaleta barua kwa na bidhaa yangu kwa sehemu fulani, nitaka ukaguzi kupata alama ubora. Barua hiyo itajibiwa na mkurugenzi na itatoa mainspekta wetu kwenda Oman kwa ajili ya kufanya ukaguzi katika hicho kiwanda na kumaliza process nyingine za kupata alama ubora. Vile vile kwa jasiriamali ambao wako nchini wanaweza kupata alama bora kwa kuleta barua vile vile kwa mkurugenzi mkuu kwa kueleza na bidhaa yangu fulani fulani fulani, nataka kupata alama bora kwenye bidhaa yangu. Atafuata taratibu zinazofuata ili apate hiyo alama ubora.
ZBS pia ina kituo maalum cha ukaguzi wa vyombo vya moto ambacho kina uwezo wa kukagua magari 300 kwa siku.
Kituo hiki kimejengwa kwa kuzingatia miundombinu rafiki ili kurahisisha huduma kwa wananchi.
Kama mnavyoona leo hii hapa tuko kwenye barabara ambayo iko katika ukamilishaji wa mwisho kabisa ya kuelekea kwenye kituo kikubwa cha ukaguzi wa vyombo vya moto. Kituo hichi kiko ndani ya Taasisi ya Viwango Zanzibar na kitakuwa kituo cha kwanza kwa ukubwa hapa Zanzibar. Kituo hichi kama mnavyokwenda ndani pale, tutaona kina uwezo wa kukagua magari 300 kwa kutumia mifumo ya elektroniki. Ni kituo kikubwa ambacho kiko Zanzibar, kimeanzishwa hapa na kituo hichi kitafanya kazi masaa 24. Lakini pia tumeweka benki itakuweko hapa PBZ.
Okay.
Kwa ni one stop center ya ukaguzi wa magari hapa Zanzibar. Haijawahi kutokea. Kwa kituo hichi kina uwezo wa kukagua magari 300 kwa siku na ni kituo kikubwa. Na nini kinaenda kufanyika hapa? Kikubwa kwanza tunaenda kuhakikisha kwanza magari yote ambayo yanaingia Zanzibar, lakini yale pia ambayo yanatembea Zanzibar yanakaguliwa kwa mifumo ya kielektroniki. Na mifumo hii sasa hivi itakwenda kusomeka na mamlaka nyingine. Kwa hiyo manake nini? Manake gari lako likishakaguliwa hapa litapewa cheti na cheti hicho kitathibitisha uwezo wa gari lile kuweza kutembea barabarani. Manake lina ubora wa kutembea barabarani. Lakini mifumo ya hapa pia itakwenda kuunganika na mifumo mingine, manake kama ya trafiki na mamlaka nyingine. Kwa hiyo mtu akiingiza namba ya gari yako itamwambia kuwa gari hili lilikaguliwa siku fulani au gari hili halikukaguliwa na lilikuwa na kasoro gani.
Uwekezaji huu wa serikali katika taasisi hii ya ZBS unaleta matumaini makubwa kwa maendeleo ya uchumi wa Zanzibar, kwa kuwa wajasiriamali wadogo wanapata nafasi nzuri ya kuimarisha biashara zao na hivyo kuchangia katika ustawi wa jamii. ZBS ina jukumu muhimu la kuhakikisha kuwa bidhaa zinazozalishwa Zanzibar ziko kwenye viwango stahiki, na kwa kufanya hivyo inachangia katika maendeleo ya uchumi wa kitaifa. Kwa pamoja, serikali, wajasiriamali na vijana wanaweza kuhakikisha kuwa Zanzibar inakuwa kisiwa kinachotoa na kuingiza bidhaa bora na salama kwa matumizi ya ndani na nje. Kwa kuzingatia juhudi hizi, ni wazi kwamba Zanzibar inaelekea katika mwelekeo sahihi wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Taasisi ya Viwango Zanzibar inatoa fursa kwa wajasiriamali na vijana kushiriki kikamilifu katika kuimarisha ubora wa bidhaa na hivyo kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Dkt. Mwinyi na miradi ya maendeleo visiwani Zanzibar.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, mimi ni Ramadhani Singano.